Mfalme, wewe ni wa thamani. Tunalitukuza jina lako tena asubuhi ya leo kwa sababu upo katikati yetu. Sante kwa uaminifu wako Bwana Yesu. Sante kwa rehema zako na upendo wako mkuu. Wewe uliyetukusanya tena kwa ajili ya wema wako na upendo wako, umetuleta katika nyumba yako ili kutafuta uso wako. Sante kwa uaminifu wako Bwana. Sante kwa mawazo mema unayotuwazia siku zote, kutupa tumaini siku zetu zijazo. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Naomba ukae. Mungu awabariki praise and worship. Tunaendelea na ujumbe ule mzuri, namna ya kupokea upako wa kupata utajiri. Haleluya. Upako wa kupata utajiri. Kuna watu wanataka utajiri na kuna watu wamekata tamaa, wanahisi kwamba wao wataishi maisha hayo hayo mpaka waondoke duniani. Lakini neno la Mungu linasema nini? Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Wote walio wa Mungu, maana yake wao ni uzao wa Mungu. Kwa ni warithi pamoja na Kristo haki zote na utajiri wote ambao uko kwenye mikono ya baba yao. Biblia inasema sisi ni wana wa Mungu, sisi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Kwa sisi ni wana wa Mungu, ni warithi halali wa mali zote za nani? Za Mungu. Lakini swali, ziko wapi? Nakumbuka nilikuwa Jumapili nimezungumza habari ya sadaka. Kwa nazungumza Mungu anataka sadaka. Katika sadaka kuna nguvu. Leo nataka nizungumze juu ya nguvu ya sadaka. Nitamaliza kipengele hicho leo. Jumapili kuna kitu Mungu anataka kufanya kwetu. Tutafanya maombi ambayo yatabadilisha maisha yako. Haleluya. Lakini nataka uelewe msingi wa nguvu ya Mungu ili ifanye kazi kwa mtu ni pale neno la Mungu limekaa vizuri moyoni mwake. Kwa nini watu wanataka kuombewa na hakuna matokeo? Ni kwa sababu maombi bila msingi wa neno la Mungu ni upepo usioweza kukupa faida. Huwezi kumpata Mungu akaishi ndani yako, akatawala maisha yako, akakusaidia kukuvusha kwenye maeneo ambayo huwezi kuvuka mwenyewe kwa kuwekewa mikono na mtu. Biblia inasema tunaweka mikono juu ya wagonjwa. Sadaka ni moja ya kanuni ya ulimwengu wa kiroho inayoweza kufungua mlango wa baraka na kumfanya mtu aweze kufanikiwa. Lakini sadaka pia ni mlango wenye nguvu katika ulimwengu wa roho unaoweza kuachilia umaskini kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo sadaka sio kitu kidogo kama watu wanavyodhani. Ni kitu halisi chenye nguvu kinachoweza kubadilisha maisha ya mtu kutoka kwenye umaskini na kuwa mtu aliyefanikiwa. Lakini pia inaweza ikabadilisha maisha ya mtu kutoka kwenye kufanikiwa na kumfanya kuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja. Hebu fungua maandiko kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa 3a. Tunataka kuangalia kwa nini Mungu anataka tutoe sadaka kwa uaminifu. Katika sadaka kuna nguvu ya kutajirisha Na katika sadaka kuna nguvu ya kufanya mtu kuwa maskini. Inategemea umetoa sadaka wapi na kwa nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimwengu wa giza, ili wakufanye wewe maisha yako yawe duni, lazima watakwenda kutoa sadaka kwa miungu. Sasa ili kutengua sadaka ya miungu ambayo inaathiri maisha ya mtu na kumfanya maisha yawe duni, lazima itolewe sadaka kutangua nguvu ya sadaka iliyotangulia kuharibu maisha ya mtu. Huwezi kuingia kwenye umaskini kwa sadaka halafu utoke kwa maneno. Lazima sadaka ikutoe tena. Sikiliza vizuri. Kwa nini? Unajua sadaka huwa inasimama na mtu katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Yesu akasema kwamba hazina ya mtu ilipo na moyo wake uko pale. Umesikia? Hazina ya mtu ilipo na nini? Na moyo wake uko pale. Maana yake nini? Sadaka inasimama pamoja na mtu katika ulimwengu wa roho. Kama kuna roho ambazo zinashindana na wewe kwenye eneo la uchumi, una vita kwenye eneo la uchumi, lazima ujue kuna sadaka iliyotolewa kwa miungu ambayo imetengeneza maisha yawe hivyo ambavyo naona, au kubadilisha mfumo wa kwanza ambao Mungu alikuwa amekusudia juu ya maisha yako, kukuingiza kwenye mfumo wa mateso na kukunyang'anya haki zako za urithi kwa Mungu, kukufanya kuwa maskini. Sasa ili utoke, lazima sadaka itolewe. Ndio maana niliwafundisha wiki iliyopita kwamba Mungu mwenyewe alipotaka kutukomboa, Biblia inasema alitununua. Soma Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10, alitununua. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitununua maana yake nini? Yesu Kristo anaitwa ni kondoo wa dhabihu au Pasaka kwa ajili yetu. Alitolewa kama sadaka awe dhabihu, halafu sisi tutoke kwenye uduni na mateso na utumwa kwenye mikono ya mashetani. Hakututoa kwa kusema na watoa wanangu tu. Israeli wanatoka kwenye mikono ya Farao. Kusoma kutoka sura ya 12, Biblia inasema Mungu alisema hivi, chinjeni sadaka. Najaribu kuzungumza na wewe uweze kuelewa, kwa sababu hiki kitu wakati mwingine watumishi wa Mungu wakizungumza juu ya sadaka, wakati mwingine Wakristo wanapata shida sana, wanahangaika sana. Wakati mwingine Mungu anataka sadaka fulani, anasema na wewe unapata shida, hujui kwamba anapodai Mungu anapotaka sadaka, maana yake anataka kukutoa mahali fulani kukupeleka mahali pengine. Lakini kama hujajua, unaweza kushindana na ukashindwa kuwajibika, ukashindwa kufanya kile Mungu anataka utoe. Kumbe unazuia safari yako, unazuia hatua fulani ya kutoka mahali kwenda mahali pengine. Na Mungu hawezi kugeuza kanuni, anasimama anatulia mpaka uje ufanye kile ambacho Mungu anasema, fanya hivi nikutoe hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikiliza anasemaje hapo Balaamu. Anasema hivi, Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7. Sawa? Anasema hivi, hizo madhabahu 7 ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Ehe. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki, Biblia inasema na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Maana yake ng'ombe na kondoo, ng'ombe na kondoo, maana yake wanyama 14. Si ndio? Nisikilize vizuri. Sasa sikiliza kilichotokea. Balaamu anamwambiaje mstari wa 3? Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako. Anamwambiaje? Umetoa sadaka. Sadaka ina nguvu ya kumsimamisha mtu kwa miungu au kwa Mungu wa kweli. Anasema usitoe tu sadaka. Umetoa sadaka, umechinja ng'ombe 7 na kondoo 7. Sasa sikiliza, anasema simama pamoja na nini? Na sadaka yako mbele za nani? Mbele za Mungu. Sasa unajua, ngoja nikwambie kitu cha ajabu sana. Nini kinatokea kama unafanya maombi mengi ya nguvu, Unalia machozi kwa sababu nataka kutoka mahali fulani kwenye maisha yako, alafu nakwenda kusimama peke yako mbele za Mungu. Mungu anasema hivi, siwezi kukusikia kwa sababu ili nikuone lazima usimame pamoja na nini? Na sadaka yako mbele zangu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema kwamba asionekane kwenu mtu anayesimama mbele zangu mikono mitupu, kwa sababu sadaka ndiyo huwa inamsimamisha mtu pamoja na Mungu kwenye ulimwengu wa roho. Una watu wamekunja uso na mimi ngoja nikunje. Wanazipima sadaka zao. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila sadaka ina sauti tofauti na sadaka nyingine. Biblia inasema hivi, Habeli alimwaga damu, aliuawa na alitoa sadaka. Yesu naye akatoa damu. Biblia inasema damu ya Yesu inanena mema kuliko ya nani? Maana yake damu ya Yesu, sadaka ile ni takatifu, imetoka kwa Mungu, ina sauti kubwa kuliko damu ya nani? Ya Habeli. Sadaka ina sauti. Hello. Kwa hiyo unaweza wewe ukaomba, ukatoa sadaka, ukalala, ukanyamaza, lakini sadaka yenyewe inaendelea kufanya nini? Inaendelea kusimama mbele za Mungu kwa niaba yako kwenye ulimwengu wa roho. Sasa sikiliza nikwambie, kama watakutolea sadaka kwa miungu kama hawa, maana yake wewe ukitaka kwenda kutangua hiyo sadaka inyamaze, kuinyamazisha sadaka iliyotolewa na wachawi kwa ajili yako na waabudu miungu kwa ajili yako, haiwezi kunyamaza sadaka yao kama wewe umekwenda kuomba maombi bila sadaka. Usiwe mzembe kwenye hilo eneo, wala usijisikie vibaya kwenye hilo eneo, lina nguvu kubwa. Haleluya. Sadaka hunena nini? Huwa inaongea nini? Sadaka hunena kumtetea mtu aliyeitoa. Huwa inanena mbele za Mungu kumtetea mtu aliyeitoa. Lakini pia kama sadaka imetolewa kwa ajili ya kufanya uharibifu kwa miungu, kwa mashetani, sadaka huwa inasimama kumhukumu mtu mbele za mashetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ngoja tuongeze kitabu kingine uone kitu hapa. Waamuzi sura ya 6. Sikiliza Gideon anasema nini? Waamuzi sura ya 6 mstari wa 15, neno la Mungu linasema hivi. Mstari wa 15, Gideon anasema, akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Hilo ni neno la Gideon. Anasema mimi nimezaliwa katika familia ya Manase, na mimi ni mtoto wa Joash. Joash na familia yetu sisi ni maskini wakubwa, maskini wakubwa katika Manase kwenye mlango wetu. Si unajua familia wanaweza ukoo wenu mkawa maskini, lakini kuna wengine wana nafuu nafuu kidogo, wengine ndio kabisa, yani hata kanga anaunga moja imetoka Urafiki, nyingine imetoka nani kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sisi ndio maskini wa mwisho kabisa, wa maskini wa kutupwa. Sasa sikiliza, hebu turuke mistari kidogo ili kwa kukomboa wakati. Mungu alimwambia kitu hapa. Mstari wa 25, tusome mpaka 27. Anasema hivi: ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa madhabahu, wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ng'ombe hii, juu ya ngome hii, Kwa taratibu zake ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Bwana Yesu asifiwe sana. Amedai kwamba katika nyumba yao wao ndo maskini kabisa. Sasa anasema sawa, nyinyi si maskini, na mimi nataka nikuinue kuwa shujaa. Maana yake unakwenda kupigana na kuwashinda maadui zenu, utapata heshima na maana yake utakuwa na utajiri pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutengenezea heshima katika nyumba ya baba yako Yoash. Sasa sikiliza, anasema ni maskini, mna ng'ombe wawili. Sikiliza vizuri, mna ng'ombe wangapi? Wawili. Baba yako ana ng'ombe wangapi? Wawili. Mchukue wa kwanza, toa dhabihu kwa ajili ya kuangusha ile madhabahu iliyojengwa na baba yako kwa ajili ya miungu. Maana yake nini? Hamwezi kutoka kwenye mikono ya miungu bila dhabihu. Sasa unajua, toa ng'ombe wa kwanza wa baba yako kwa ajili ya dhabihu ili kuvunja ile madhabahu ya Baali. Sawa, si walikuwa ng'ombe wawili? Anasema ukishavunja madhabahu, jenga madhabahu yangu, halafu chinja ng'ombe wa pili kwa ajili ya madhabahu ya kwangu. Maana madhabahu ya Baali umeiharibu, umeivunja, umeiharibu. Umetoa sadaka ukaharibu madhabahu, lakini unajenga madhabahu, chukua ng'ombe wa pili. Ng'ombe wamefanya nini wa baba yake hapo? Kwa akili ya kibinadamu wamekuwa maskini kabisa kabisa. Hata wale wawili waliokuwa angalau wanaona kama wana ving'ombe vyote ndio vime. Kwa akili ya kibinadamu inasemaje? Umaskini umeongezeka, si ndio? Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo kanuni ya Mungu. Usipopanda mbegu ife, usitegemee kuvuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, watu wote wanaojua kilimo huwa wanakula chakula kinaisha, lakini wanabakiza mbegu, labda gunia moja au debe mbili, na hiyo debe mbili wanakwenda kuchimba shimo kwenye ardhi, alafu wanaenda kuizika, inaoza, alafu baadaye inaota. Halo, na ikizaa sio debe mbili tena. Halo, kutoa ni kupanda. Ndio maana Paulo anasema apandaye haba tavuna haba. Sasa unajua mpanzi yeye huwa anapanda kabisa, mbegu inakuwa imeisha. Kama aliweka gunia mbili kwa ajili ya shamba likiwa kubwa, atazika mbegu yote, atakuwa hana kitu. Maana alipomaliza chakula cha mwaka alibakiza mbegu debe mbili au gunia mbili, na anakwenda kuzika ile mbegu. Maana yake nyumbani hata hizo debe mbili tena hazipo. Lakini sikia, katika kuzika na kufa na kuoza kunatokea kuota na baadaye kuzaa matunda mengine. Hairudi tena gunia mbili, inarudi magunia. Na huyu Gideon inaonekana ng'ombe wa baba yake wale wawili wamefanya nini? Wameisha. Kwa lugha rahisi, hawana ng'ombe tena. Sikia, anakwenda vitani kwenda kuwashinda maadui zake, na alipowashinda maadui zake wanakwenda kuteka mateka pamoja na ng'ombe wa maadui zao. Sio ng'ombe wawili tena, bali anakuwa makundi ya ng'ombe ambao walikuwa wamenyang'anya maadui zao. Glory to God. Zuia mbegu alafu uone cha moto, au basi kula mbegu. Unataka utajiri? Panda mbegu, toa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kufanikiwa? Toa sadaka kwa uaminifu. Sikiliza, kwa sababu sadaka yenyewe ndiyo inayosimama. Sikiliza, leo tutafanya maombi, tutatoa sadaka hapa, tutakwenda nyumbani. Lakini sikia, sadaka tutakayoitoa hapa yenyewe itaendelea kupiga kelele mbele za nani? Mbele za Mungu.
Zaburi sura ya 50 mstari wa 5 mpaka wa 8. Haleluya. Ni agano. Mtu akitoa sadaka kwa miungu anafanya agano na miungu. Mtu akitoa sadaka kwa Mungu wa kweli anafanya agano na Mungu wa kweli. Anasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Sikieni enyi watu wangu, nami nitanena. Mimi nitashuhudia, nitakushuhudia Israeli. Mimi ndimi niliye Mungu, Mungu wako. Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako, na kafara zako ziko mbele zangu daima. Umesikia? Sadaka husimama mbele za Mungu daima. Wakati wewe umechoka, wakati wewe umelala, wakati wewe umeshindwa, umechoka, umelemewa, sadaka inafanya nini? Inasimama mbele za Mungu pamoja na wewe. Ndio maana usipotoa sadaka kwa Mungu, kuna kanuni tu. Hakuna mwanadamu anaweza kuishi bila kutoa sadaka. Hakuna. Kwa sababu hakuna mwanadamu anaweza kuishi bila kuwa chini ya roho fulani. Usipotoa sadaka kwa Mungu, utatoa sadaka kwa mashetani. Sasa mashetani huwa yanatoza sadaka bila mtu kupenda, na wakati mwingine bila mtu kujua. Unaweza ukaibiwa vitu vyako, au unaweza vitu unavyovifanya vikaharibiwa, wanachukua. Aidha ndio ile nitoa mfano juzi, mlango utafunguliwa, utakwenda hospitali kwa daktari, utatoa sadaka kwa njia ya x-ray au ultrasound au kwa njia nyingine yoyote, sadaka itaenda huko. Lazima utoe sadaka. Wale wafugaji wa kuku, unaweza kufuga kuku usitoe malimbuko, alafu unashangaa wale kuku wa malimbuko ndo wanakufa wa kwanza, utaanza kuuza wale wengine. Umechukuliwa. Alafu kwa jina la Yesu Kristo, mauti, mauti. Jina la Yesu, mauti ushinde. Mauti ashindwe vipi? Hujatoa malimbuko huku, tunalimbua sisi kwa nguvu, kwa Mungu wenu anasubiri hiari, lakini huku ni kwa nguvu. Hakuna mtu aweza kuishi, kwa sababu mtu ni roho, na lazima ukae chini ya mamlaka ya roho fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukae hapo. Na wakati mwingine unaweza kushangaa umezuia kutoa sadaka, alafu wiki hiyo ndio mfululizo wa wageni kutoka Kiera sijui na kule na nini. Taarifa mbalimbali ambazo lazima utoe, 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 unabaki hauna. Zimechukuliwa. Na kama huna elimu nzuri unasema haleluya, wageni ni baraka, wengine walikaribisha malaika. Umekaribisha mashetani. Vinatoka Bukoba Bukoba vinakuja bibi bibi vishangazi vile, hey, unajua wamesema sijui nini, tulikuwa tunaenda kwenye harusi kwa mtu fulani, lakini hapa ngoja tukae kae kidogo tupumzike angalau tu nani kidogo dogo mwezi. Sasa kwa kweli tubadilishe mazingira, ndio wanakula hivi. Yaani mnabadilishia mazingira kwangu. Si kila wageni ni baraka. Kuna wageni wengine ni viwavi, viwavi jeshi. Na usije ukashangaa unapata mgeni ukikaanga nani maharaga sana, kwa kweli tumbo linaniuma sana, mnitafutie tu angalau hata tunyama tu. Yaani ukipika kesho, yani mimi kule kule kwa yani sijalala nini, unajua si nilikula wale dagaa wale, yani mngetafuta hata kiti moto angalau tumbo langu.
Yaani mwingine anakutesa, anakusumbua, anabadilisha bajeti yako, anabadilisha mfumo. Zitoke tu. Kisha fika zimebaki za mwisho kidogo, zimebaki labda 50,000. Kwa kweli naona tu mimi kesho tu niondoke. Sasa nauli unayo? Sina hata nauli, lakini lazima niondoke. Kama bibi analia, nimekumbuka kwetu, lazima niondoke. Utazitoa hizo na baki mtupu. Pakia kwenye gari, zimeondoka na daladala. Lazima utoe sadaka. Ulimwengu wa roho unaendeshwa kwa nguvu ya sadaka. Umekuwa mzembe kwa sadaka kwa Mungu wako, maana yake ulimwengu wa roho wa nguvu za giza unashika nafasi kuendesha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unashangaa umebana sadaka, afu umenunua cheni yako si ya dhahabu sijui nzidi, unavaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, unashangaa kina katikati, kina katika katika. Ukiunga hapa kina katika, ukiunga hapa kina katika. Katika kipande kingine kinapotea, wala ukitafuta ukione, wameshachukua. Sasa ya kuunga, ukienda kwa sonara sema lete 200,000 hapa tuunge. Luka sura ya 12 mstari wa 33. Sikiliza anachokisema hapa. Yesu mwenyewe Mnazareti aliongea jambo hili, sema uzeni vitu mlivyo navyo mkatoe sadaka. Viuzeni, viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Umesikia? Anasema fanyeni nini? Uzeni mlivyo navyo mkatoe sadaka. Lakini wengi wao wanauza vitu vyao kwa ajili ya kununua suti, kununua nguo, kununua viatu vizuri. Sadaka kwa Mungu mikono mitupu. Lakini kanuni inasema uza ulicho nacho, toa sadaka. Sasa sina maana ile ya kwamba unapokuja kanisani basi weka vyote alafu nasema nenda pale barabarani utasubiri muujiza. Sina injili ya namna hiyo. Mimi nakufundisha ile kweli ya Mungu kwamba sadaka itasimama pamoja na wewe mbele za Mungu kwenye ulimwengu wa roho, kukutetea, kunena kwa ajili yako. Unataka utajiri, sema unajua leo akatuombea utajiri, unapiga magoti, leta mbegu sijui nini. Sikiliza nikwambie kitu. Sikiliza nikufundishe hii kitu. Jifunze kutoa kwa Mungu bila kusukumwa na mtu. Sadaka iliyo bora ni ile inayotoka kwenye moyo wa kupenda. Ngoja nikwambie, usifikiri kama ukija hapa kanisani nakwambia toa sadaka, toa sadaka, alafu ukitoa hiyo sadaka na moyo wako ulikuwa haujasukuma, ila kwa sababu nimekutisha ukafikiri utabarikiwa. Sikiliza nikwambie, mahubiri mengine unaweza kukutana ni mahubiri ya kukunyang'anya na kukuibia, alafu ukitoka pale sema hivi, akili yangu ilikuwaje? Bwana, nimevua hata koti langu, nimevua na viatu, nimetoa kabisa, alafu nasema hivi ilikuwaje? Ndio vimeenda. Hiyo haina baraka kwa sababu haukutoa kwa maana ya kumpenda Mungu na kutoa kwa sababu moyo wako unapenda kumtolea Mungu. Hiyo sio dhabihu unayotoka kwenye moyo, umetoa dhabihu ya vitisho na hofu na kuogopeshwa. Hebu toa sadaka kwa moyo wa kupenda. Tunakumbuka tumesoma Kutoka 25, nasema chukueni sadaka yangu kwa wale ambao mioyo yao yapenda kunitolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikufundishi kwamba nikimaliza hapa sema sasa tuone jaza hapa kapu. Hapana, nakufundisha kanuni ya maisha ya kiroho ili uweze kufanikiwa. Anasema uzeni mlivyo navyo mkatoe sadaka. Haleluya. Matendo, umewahi kusoma hii kitu Matendo, habari za Kornelio. Biblia inasema Kornelio alikuwa hajaokoka kwanza.
Nakumbuka kuna watu wanashangaa kwa nini watu wa dini wanafanikiwa ingawa hawajaokoka halafu hawana Mungu. Kwa nini watu wa dini wanafanikiwa? Ngoja nikuonyeshe. Huyu alikuwa mwanadini wala hakuwa na Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 10. Sikiliza vizuri hapa. Huyu alikuwa kwenye dini yake, anasema palikuwa na huyu mtumishi wa Mungu, huyu alikuwa anampenda Mungu lakini hajakutana na neema ya wokovu. Yuko kwenye dini tu, lakini katembea kwenye kanuni. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtawa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simeon, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda. Maana atakwambia sasa kukuingiza uingie kwenye ile hatua ninayotaka, wokovu. Usije ukashangaa watu wa kwenye dini wamebarikiwa baraka nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawabariki kwa sababu hawana dhambi. Wanabarikiwa kwa sababu wanatembea kwenye kanuni ya kiroho, wanatoa. Kaangalie makanisa ya watu wa dini yalivyo makubwa na yalivyojengwa vizuri. Na humo humo kuna watu wana biashara ya ajabu ambayo unaweza kusema kwa jina la Yesu mapepo kabisa. Sawa, lakini sikia nikwambie, wakisimama kutoa kwa Mungu, sababu sio kwamba hawamwamini Mungu, hapana, lakini wanashindwa kuishi maisha ya kuacha mambo fulani na kumfuata Mungu katika kanuni ya wokovu, katika njia iliyonyooka. Wanashindwa, lakini wanatembea kwenye kanuni ya kufanikiwa na wanafanikiwa. Hujawahi kwenda kwenye makanisa ya dini unakuta wamefunga ng'ombe 6, ng'ombe kame na mbuzi na kondoo wako pale nje, wanasema ni wakati wa mavuno, si ndio? Hujawahi kuona? Alafu unaweza kupita pale njiani ukasema hamna lolote, hamna lolote, mapepo matupu. Si mapepo matupu, sio. Kwenye eneo la sadaka hakuna mapepo matupu, ni kanuni. Ngoja nikwambie kitu. Kwenye sikia nikwambie, Mungu hawezi kujipinga kwa sababu ya mtu asiye na Mungu, asiyeokoka. Kama huyo mtu ambaye hajaokoka anatembea kwenye kanuni, ila atabaki kuwa mwenye dhambi na atakwenda jehanamu, lakini kubarikiwa kwa kanuni. Maana akisimama hata kama mpagani, mwambie Mungu ulisema, ulisema na mimi nimefanya. Sawa? Baraka, baraka, fedha na dhahabu, sikiliza nikwambie, si vitu vya mbinguni, ni vitu vya hapa duniani. Na hii kanuni haizungumzi vitu vya mbinguni. Unataka kufanikiwa katika vitu vya mwilini, vitu vya duniani, kuna kanuni ya kukufanya uvune vitu vya duniani, ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala huwezi kwenda mbinguni kwa ajili ya kutoa sadaka. Utakwenda mbinguni kwa ajili ya wokovu, umempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huwezi kufanikiwa ukawa na uchumi mzuri, ukawa na nguvu za uchumi ikiwa eti kwa sababu umeokoka. Hapana, lazima utembee kwenye kanuni. Wokovu sio utajirisho, ila kanuni ya kumtajirisha mtu iko kwenye neno la Mungu. Simama nayo hiyo. Kuna watu wanasema, unajua Mungu, hivi kweli nimeokoka kweli? Sema kwa nini? Mbona anapita kwenye maisha magumu, hata fedha yenyewe, yani hata chakula cha shida. Kwani ndio wokovu? Nani kakwambia uokoke ule ubwabwa?
Wokovu ni kutengeneza mazingira ya kwenda mbinguni. Wokovu ni kutengeneza mazingira yatakayokutengenezea mahusiano mazuri na nani? Na Mungu. Lakini sikia, kufanikiwa lazima upite kwenye kanuni ya neno la Mungu. Hujafanikiwa wewe utabarikiwa kunena kwa lugha, utatembea kwa viatu pekupeku ingawa unanena kwa lugha, kwa sababu wokovu sio kuokota pesa. Hoja tumeokoka, haleluya. Sasa tutakuta magunia pale ya pesa tutabeba tu. Asema waliokoka wameyabeba. Hakuna, hakuna, hakuna. Bwana Yesu. Watu wanagombana na Mungu. Hey, Mungu sasa mbona Mungu mimi nimeokoka? Afu Mungu mbona we? Mungu mbona mimi nimeokoka? Mungu nisaidie mimi nimeokoka. Sikia nikwambie. Lazaro maskini alimcha Mungu akawa anaokota vyakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Chini ya meza ya tajiri, tajiri ambaye hana Mungu. Na alienda mbinguni akakaa kifuani kwa Ibrahim. Sio kwamba hakwenda mbinguni. Umesikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa maskini, sawa, na ukakaa huko kwenye wokovu mpaka ukaondoka duniani usifanikiwe, kwa sababu kuokoka sio kuokota pesa. Kuokoka sio basi pesa zinashuka kutoka mbinguni. Pesa na dhahabu ziko hapa duniani. Na kuna kanuni. Sikia, hata dhahabu huwezi kuokota. Lazima, kwa sababu umeokoka, unasema kwa jina la Yesu, mimi nimeokoka, ngoja nitembee kule Mererani, nitakuta tu mimi nini zile Tanzanite ziko pale. Chimba, lazima uchimbe. Hehe. Mnanichosha kweli. Biblia inasema Kornelio alikuwa anamcha Mungu lakini hamjui Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anajua Mungu kwa kanuni za kiagano la kale na anamcha Mungu kwenye kanuni, na alikuwa amebarikiwa, amefanikiwa. Na Biblia inasema sadaka zikasimama mbele za Mungu kwamba sasa huyu mtu sadaka zinamwakilisha huku mbinguni, lakini bado kuna mambo lazima atengeneze ili awe kamili, awe mkamilifu. Mwite Petro aje akusaidie, akufundishe habari ya wokovu. Ujazwe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna pesa zilizojazwa Roho Mtakatifu, wala ng'ombe aliyejazwa Roho Mtakatifu. Ng'ombe ni ng'ombe tu, mpagani anaweza kumfuga. Pesa ni pesa tu, mpagani anaweza kuwa nazo. Ni kanuni tu. Vinginevyo tungekuwa na raha kweli. Hizi zinazonena kwa lugha ni za kwetu, hizi ambazo ndio maana unaona pesa inakuwa hivi. Hii ulio nayo leo inaweza imetoka asubuhi kwa mvuta bangi. Alienda duka akanunua bangi, ikazunguka ikaenda mvuta bangi naye akaenda kununua soda, zikaingia dukani, alafu kaenda kule wewe ukapewa chenchi, au zikaenda benki ukalipwa wewe mshahara. Zinazunguka kwa waabudu mashetani, zinafukizwa mauvumba ya kipepo, zinapita kwenye maduka ambayo wanaabudu miungu wameweka mlangoni, zinazunguka na hizo zinapita kwako. Zenyewe ni za duniani, kuzipata unapita kwenye kanuni ya neno la Mungu. Nasikia hakuna kanuni ya mashetani. Mashetani wanatumia kanuni ya neno la Mungu. Ndio maana waabudu mashetani wanatoa sadaka. Haleluya. Uko pamoja na mimi? Sikiliza vizuri. Waebrania sura ya 11 hii nataka tuisome. Nataka tuisome. Waebrania 11 mstari mmoja tu wa 4. Naupenda sana mstari huu. Sikiliza vizuri. Sikiliza.
Kitabu hiki kina mambo mengi, lakini nataka tuangalie tu hili neno Waebrania 11. Hii ni sura ya mashujaa wa imani, na Habili ni moja ya mashujaa wa imani. Sikiliza vizuri. Mstari wa 4 anasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo nini? Iliyo nini? Yaani sadaka nzuri. Sasa sikiliza anapomalizia. Kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Si hivyo tu, sema Mungu akazishuhudia sadaka zake, sawa? Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena kupitia nini? Sasa kipimo kinakuja hivi, ya kwako ni sadaka bora na inanena mbele za Mungu. Wewe unafikiri una 30,000 mfukoni, alafu na shilingi 500 500 zile vya shilingi, alafu unahangaika kutoa, unaminya unasema hii noti ikae pembeni, alafu hii chuma ndio yenyewe, alafu ndio inene mpaka leo wewe ukifa. Kwa hiyo Mungu sio wa namna hiyo. Mungu hana ufahamu mdogo kiasi hicho. Biblia inasema akili zake hazichunguziki. Anakujua unavyopataga shida na kupigana chenga na yeye kwenye sadaka. Anakujua vizuri. Anakufahamu vizuri, vizuri sana. Tamdanganya mchungaji hapa akisimama sema haleluya, Bwana wabariki sadaka ya watu wako. Haleluya, Bwana wametoa sadaka nzuri. Mungu anasema sio nzuri. Anasema sio nzuri. Wewe mchungaji ni kipofu, hujui kilicho mfukoni mwao. Huyu ametoa 10,000 kaacha shilingi 300,000 ziko mfukoni. Huyu ametoa shilingi 1,000 kaacha 30,000 mfukoni. Nzuri gani hiyo? Nzuri gani hiyo? Anasema Baba, katika jina la Yesu nibariki, maana umesema kila nitakachotia mikono yangu utakibariki. Mbona utii mkono wako sasa mfukoni? Halafu tunaimbaje? Vyote kwake, vyote kwa Yesu. Wakati umetoa 10,000 alafu umebakiza 50,000 huko mfukoni, vyote kwake, yote kwake. Mungu anasema hivi, nyinyi mnanichezea? Hakuna njia nyingine, wana wa Mungu, nakwambia. Hakuna njia nyingine ambayo itatutengenezea upenyo. Maana maisha yetu haya ambayo tuna struggle, tunapata shida sana, ni kwa sababu tuliuzwa kwa sadaka za miungu ambazo walianza kutoa wazee wetu, hawakuwa wanamjua Mungu wa kweli. Zikatuuza, tukatengenezewa mazingira magumu kwenye ulimwengu wa roho ambao ndio ulimwengu wenye baraka, ndio ulimwengu unaotawala, tukashikwa kule. Sasa ili kutoka, kama tuliingia kwa sadaka, lazima tutoe kwa nini? Kwa sadaka. Tutatoka kwa sadaka. Na utatoka kwa sadaka ambayo inakupitisha kwenye kipimo. Nafika Jumapili nyumbani una 20,000 tu, na bajeti ya watu wako wa nyumbani mwako unatakiwa 18,000, 20,000. Na ni rahisi tu kwamba watoto kimbieni dukani mkachukua hiki na hiki na hiki, chukue na hiki na hiki, haya mwekeni, anzeni kuinjika maharage, tukirudi utakuta yamechemka. Alafu chukueni shilingi 1,000 moja nauli. Mkija hapa yote kwake, yote kwa Yesu, hamna kitu. Lakini maharage yako wapi? Mungu alimwambia Isaka ni mtoto wako wa kwanza Ibrahimu, nisikie. Nataka huyo mtoto wako wa pekee, huyo mmoja, umnitolee dhabihu. Ukamchinje, umtoe dhabihu mmoja tu tena wa pekee umpendaye, kwa tumbo la Sara. Na kwa mazingira Sara hana tumaini la kuzaa mtoto mwingine tena, lakini namtaka huyo, sio kumleta nani madhabahuni kama Samueli. Ukamchinje. Ibrahim anasema okay.
Okay. Twende vijana, twendeni. Isaka, beba kisu hicho na kuni, twende. Mtoto anauliza, baba, hivi kuni tunazo na kisu tunazo, lakini mwanakondoo yuko wapi? Ningekuwa mzazi wa leo China. Hebu tusimame kidogo. Inaonekana sikufikiri vizuri. Unaweza kusema, baba, katika jina la Yesu, lete nyingine sadaka, lete dhabihu nyingine Mungu. Mbona ninao ng'ombe, nitakupa ng'ombe wale 50, ng'ombe 70 ni wachinje. Sema namtaka Isaka wa pekee. Hata ukitoa ng'ombe 200 sio Isaka, nataka Isaka. Haleluya. Kwa hiyo umaskini wanadamu duniani wanaingia kwa sadaka, na ili kutoka kwenye umaskini lazima utoke kwa sadaka. Zaburi 106, kitabu cha Zaburi 106, sikiliza kilichotokea hapa. Ngoja niende haraka, muda wangu nakimbia. 106 Zaburi, mistari michache, nisome mstari kuanzia ule wa 36 mpaka 42 kwa wale ambao mna Biblia. Mstari wa 36 anasema hivi: wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Umeona? Nao walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao, waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani. Nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Sikiliza nikwambie, hawa wameambiwa kwamba watoe watoto, na wanafanya nini hapa? Wanatoa watoto. Kwa nini? Unajua wao walijua kanuni, lakini kanuni hii walikuwa wanaitumia kwa miungu. Wameshawishika kwa miungu kwa sababu wamejichanganya na watu wanaabudu miungu. Wanatoa, lakini Biblia inasema wanatoa kwa nani? Kwa mashetani. Sikiliza kilichotokea. Hawa walikuwa ni wacha Mungu, ni watu wa Mungu. Anasema ndivyo walivyotiwa uchafu kwa kazi zao, wakafanya uasherati kwa matendo yao. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu wake, akauchukia urithi wake. Sikiliza, akawatia mikononi mwa mataifa, nao waliowachukia wakawatawala, adui zao wakawaonea, wakatiishwa chini ya mkono wao. Yaani zile dhabihu, zile sadaka ziliwaingiza kwenye utumwa, wakawa mateka, wakanyang'anywa mali zao, wakatiishwa chini ya maadui zao, wakatawaliwa. Walitoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ilikuwa hivi, mara nyingi walikuwa wakirudi, wakimrudia Mungu, Mungu anawaambia waanze watoe sadaka, na walikuwa wanapatana wanaanza kutoa sadaka, Mungu anawaponya tena. Sasa sikiliza, Yeremia sura ya 51. Yeremia sura ya 51. Nimesoma hii Zaburi 106 kutaka kukuambia kwamba sadaka ikitolewa kwa mashetani inawatoa watu kwa Mungu na kuwafanya watumwa wa mashetani, wa nguvu za giza. Ametoa sadaka. Na maisha yetu sisi hasa wa Afrika, maisha yetu yameshikiliwa sana na miungu. Lakini kwa nini wanatushikilia? Kwa sababu wahenga na mababu katika vizazi vilivyotangulia walijiunganisha na bahari Peori, walijiunganisha na mabahari, walijiunganisha na mizimu, labda nitumie lugha hiyo, wakatoa sadaka kwa wale miungu wanaoitwa mizimu. Kwa uzao wao ambao ndio sisi, lazima tufanye mageuzi katika Mungu, lakini hayawezi kuwa mageuzi ya maneno kwa Mungu wetu halafu kututoa kwenye mikono iliyotushika kwa sadaka. Haiwezekani. Lazima tutembee kwenye kanuni ile ile. Tuliingizwa kwa sadaka, tutatolewa kwa nini? Kwa sadaka. Hoja wanangu, hali ni mbaya sana, tabia ni mbaya. Umewahi kutoa sadaka kwa ajili ya watoto wako? Elimu unajua nasumbua akili zao, sijui darasani sina swali. Umewahi kutoa sadaka kwa Mungu, sadaka ya kweli kwa ajili ya kukomboa akili ya watoto wako?
Sikiliza nikwambie, Israeli walipotoka Misri walitoa sadaka kwenye Kutoka sura ya 12, lakini wakati wametoa sadaka wanaanza kutoka kwenye mikono ya Farao. Walipotoka tu, ukisoma Kumbukumbu ya Torati sura ya 4 unaanza kusema kwamba nimewaandikia sheria hizi, si ndio? Na hizi zitakuwa ndio akili yenu, na mataifa watasema taifa hili kubwa ni watu wenye akili. Anaanza kuponya akili zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu Mungu wa dunia hii huanza kupofusha nini kwanza? Akili. Kamuulize Danieli. Danieli yuko kule utumwani, wazee wao wamekosea, wameabudu miungu na kumwacha Mungu wa kweli, wamechukuliwa mateka Babeli. Danieli anakutana na Gabrieli. Gabrieli anasema nimetumwa kwako ili nikupe nini? Akili. Umasikini na utajiri viko kwenye nini? Kwenye akili. Huwezi kukomboa akili kwa kuweka mkono kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu ponya akili zangu. Lazima sadaka isimame pamoja na wewe kukuwakilisha maombi ya akili kwa Mungu. Ngoja nikwambie, kwani kufanya biashara ni nini? Ni akili. Kwani kulima ni nini? Ni akili. Kufuga kwani ni nini? Ni akili. Mtu ambaye sio mfugaji hawezi kujua dawa ya kideri, si ndio? Ukiambiwa kwamba chanjo, unasema chanjo kwa sababu nini? Hujui. Akili yako haijatengenezewa mfumo wa kufuga ujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikilize nikwambie, kama akili sio ya mkulima, huna hekima ya kulima, unaweza kushangaa kwenye mashimo ya mahindi yako uliyopanda unakuta mahindi 10 kila shina. Alafu kusema hey, haleluya, yamestawi kweli, yani mengi. Kumbe mwenzako mkulima mwenye akili anakuja kutoa 8, yanabaki mangapi? Mawili. Akili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye sio mfugaji wa kuku anaweza kujaza maji kwenye banda lake yakafurika yakaanza kumwagika, alafu akipita pale vifaranga wanakunywa, wasema yani haya ndo watakunywa mpaka wayabakize, maana ni mengi. Kumbe ndo wakirowana wanapata nini? Typhoid na pneumonia, wanafanya nini? Wanakufa. Ni akili. Uchumi, nguvu ya uchumi iko kwenye akili. Na akili inaponywaje? Unaponya kwa kusema maneno? No, inaponywa kwa kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuwa na ufahamu, lakini pia nguvu za giza, kwa sababu huwa zinashika akili. Lazima utoe dhabihu kwa ajili ya kufungua akili zako. Sikiliza Yeremia 51 mstari ule wa 34. Biblia inazungumza habari ya mtu huyu anaitwa Nebukadreza. Nataka kwenda kumaliza sasa, nataka tufanye tumshukuru Mungu. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Hebu naomba ufungue moyo wako kwa sababu nasikia kuna jambo nataka tulifanye mchana wa leo. Andaa moyo wako. Tumeuzwa. Lazima tusimame, tupigane, tuondoke kwenye mikono ya waliotushika. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba hawa Israeli walikuwa wanalalamika, sema Nebukadreza mfalme wa Babeli amenila, ameniseta. Sikia, amenila, ameniseta, amenifanya kuwa chombo kitupu. Maana yake amechukua mali, si ndio? Amefanyaje? Amechukua mali, chukua mali zao. Anasema hivi, ameniseta, amenifanya kuwa chombo kitupu, amenimeza kama joka, amelijaza tumbo lake vitu vyangu vya anasa, amenitupa. Udhalimu niliotendwa mimi na uliotendwa mwili wangu umpate Babeli. Ndivyo atakavyosema yeye akaaye Sayuni. Na Yerusalemu atasema, damu yangu na iwe juu yao wakao katika Ukalidayo. Basi Bwana asema hivi, tazama nitakutetea, nami nitatwaa kisasi kwa ajili yako, nami nitaikausha bahari yake Nitaifanya chemichemi yake kuwa pakavu. Sema Babeli itakuwa magofu, makao ya wanyama na mbwa mwitu. Lakini sikiliza, alipataje kuwashinda hawa watu na kuwanyang'anya vitu mpaka wawe watupu? Ngoja nikufundishe leo. Angalia Ezekiel sura 21. Nguvu gani ilitumika hawa watu wakawa hawana nguvu, wakawa mateka? Kitu gani kilitumika hapa? Naomba nisikilize vizuri, kwa sababu naweza nikakufundisha mwaka huu nisirudie tena kufundisha haya mafundisho labda baada ya miaka 3. Sasa naomba ufungue moyo wako, tulia, kwa sababu Mungu anataka uvuke mahali. Mungu anataka kukutoa mahali. Na kuna wengine mnanisikiliza kwa njia ya YouTube, Facebook. Naomba kuwa makini, jifunze haya masomo, yatakusaidia kwenye maisha yako. Anasema hivi, huyu nabii anawaambia hawa Israeli, Roho wa Mungu akiwa juu yake, anawafundisha awaambie mambo haya wanayoyaona yametokana na nini. Maana Mungu alikuwa amemfundisha Ezekiel kutengeneza unabii wa upanga kwa ajili ya kwenda kuharibu ile mamlaka ya Wakaldayo. Lakini sikiliza, anasema hivi, Mungu anamwambia hivi, maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Aliitikisa mishale huku na huko, akaziuliza terafi, akayatazama maini. Maana yake alikuwa amechinja mnyama. Sikiliza vizuri, ametoa sadaka kwa mashetani, amechinja mnyama, anatumia yale maini kama sadaka kwa miungu yao kwa ajili ya kwenda kushambulia Israel. Kwa hiyo ina maana kwamba hawa wanaposema kwenye 51 ya Yeremia kwamba ametubakiza watupu, amemeza mali zetu kama joka limemeza, ilikuwa nguvu ya sadaka ya mfalme wa Babeli inafanya kazi. Hawa watu walikuwa wamezembea kwa Mungu wao, wamemwasi Mungu wao. Mwenzao anakwenda kwa miungu yake, anatoa dhabihu, anauliza therafi zile namba, alfabeti zile. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu huko akiwa amechinja mnyama, hawasemi ni mnyama gani, lakini alikuwa na maini. Maini huwezi kupata bila kuchinja, si unaelewa? Alikuwa amechinja. Alafu anapiga kula kwamba tutakwenda kubomoa, tutakwenda kuiharibu Yerusalemu, tutakwenda kuvunja ile Sayuni, tutakwenda kuwapiga. Sikiliza anachokisema hapa. Anasema hivi, katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu, kuviweka vyombo vya kubomolea, kufumbua kinywa katika machinjo, kuinua sauti kwa kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango, kufanya maboma na kujenga ngome. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema jambo hili sasa, Mungu anatoa hapa kama nabii, jambo hili litakuwa kwao kama uganga wa ubatili mbele ya macho yao waliowaapia viapo, lakini ataufanya uovu ukumbukwe, ili kwamba wakamatwe hao Wakaldayo. Anawaambia siri nyinyi hamjui iliyowafanya paka muwe duni, muwe mateka, mnyang'anywe vitu vyenu na kuwa maskini, mbaki watupu, kwa sababu mfalme wa Babeli alitoa nini? Sadaka kwa mashetani kabla hajaingia kupigana vita kuja kuwanyang'anya hizo mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie kitu. Wanaoharibu kazi za mikono yako wanakwenda wanachinja njiwa, sawa, wanavunja na vifu, wanatoa kwa mashetani sadaka, alafu wanakutaja wewe. Huyu alikuwa na kula ya Yerusalemu, kwamba tutapiga kelele, tutaibomoa Yerusalemu, tutanyang'anya vitu vyao, tutajenga ngome hapo. Anasema tutawateka. Lakini huko akisema nani na maini, alafu anaitoa ile sadaka kwa miungu yake, alafu anaingia vitani. Wewe unaingia vitani mikono mitupu. Jina la Yesu, mashetani, pepo maskini, damu ya Yesu. Alafu anakuambia njoo tukuwekee mikono, pokea utajiri, pokea kufanikiwa. Mimi sina injili ya namna hiyo kabisa. Najua. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie kitu.
Sasa hivi kuna elimu ya Kikristo ya udanganyifu. Kuna nabii za uongo. Unapandikiziwa unabii wa mambo makubwa, lakini hauambiwi njia utakayofanya uyafikie hayo makubwa. Huo ni uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama mtu anakuja anasema, hii Bwana asema, Bwana asema, Bwana asema nini? Bwana asema haleluya. Bwana asema wewe utakuwa tajiri mkubwa. Haleluya. Sasa nitakuwa tajiri mkubwa, nitaokota au tu mtu ataniletea asema haya mimi nimeyachoka, chukua we mamilioni haya mimi nimeyachoka. Bwana Yesu asifiwe. Manabii kwenye Biblia ukisoma walikuwa wakitangaza. Kumbuka hata Yona wakati ule anakwenda Ninawi, anasema baada ya siku 3 Bwana ataangamiza, tubuni. Anatafuta njia ya kuwatoa kwenye hilo jambo ambalo lingewapata. Sasa anasema haya, kesho umekufa. Leo Bwana anasema utakufa. Halafu basi maana anakuachia sasa, mimi nakufa. Hakwambii kwamba Mungu kaniambia utakufa usipofanya 1 2 3. Ili kuepuka kifo Mungu anasema fanya 1 2. Haleluya, utakufa. Halafu anakuacha. Huyo sio Mungu, huyo ni pepo. Huyo ni pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sana mtu kukuta binti anasema, "Hey binti, unajua Bwana ameniambia mume wako ni huyu." Anatoa unabii wakati yule ana mke. Hapo nauliza itakuwaje? Anasema Bwana atafanya jambo jipya. Uvunje ndoa uingie kwenye ndoa. Huyo ni pepo. Huyo ni pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema huyu Nebukadreza kabla hajaja kushambulia Jerusalem alikwenda kutoa sadaka, tena alichinja mnyama. Sasa sikiliza nikwambie, hawa wenyewe Wayahudi kama wangesimama mbele za Mungu mikono mitupu, Baba ututetee, Mungu tutetee, Mungu tutetee, isingewasaidia. Lazima kwanza wangeingia kwenye toba kwa ajili ya lile kosa walilofanya kwa Mungu wao, halafu watoe nao nini? Sadaka kwa Mungu wao, halafu sasa waingie vitani, wanashinda. Kwa sababu sikiliza nikwambie, sadaka huwa inashindana kupitia nguvu za Mungu. Nguvu ya Mungu huyu na nguvu ya Mungu huyu. Hawa watatoa sadaka na hawa watatoa sadaka, lakini sadaka ya Mungu mwenye nguvu italeta ushindi kwa watu wake, kumshinda Mungu asiyekuwa na nguvu. Lakini sikiliza nikwambie, Mungu aliye dhaifu akipewa sadaka, Mungu mwenye nguvu akanyimwa sadaka, hawezi pamoja na nguvu, hawezi kuwatetea watu wake, kwa sababu sadaka ya Mungu aliye dhaifu ina nguvu kwa ajili ya watu ambao wana Mungu mwenye nguvu lakini bila sadaka. Usigombane na Mungu. Jipime unachokwenda nacho mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuishia hapa. Hebu nataka tufanye maombi mchana wa leo. Nasikia Roho wa Mungu akiniambia kuna watu ambao sadaka kwa miungu zimewashikilia. Zimeshikilia maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawa najua siku nikimaliza tutakwenda kutoa sadaka. Jiandae, tutakwenda kutoa sadaka siku nikimaliza ujumbe huu. Na ninakaribia kumaliza. Fuatilia. Haleluya. Lakini nataka tufanye maombi, kwa sababu tunapozungumza hata sadaka hiyo ambayo mtu anatoa, mwingine anasema sasa mchungaji anasema hata hiyo sadaka hiyo, hata hiyo ndogo nitaitoa wapi? Kwa sababu umeshikiliwa. Funga vitabu vyako.
Tunayo sadaka inayotangulia kabla ya sadaka yetu. Iko damu ya Yesu Kristo ambayo yenyewe inatununua kwanza. Tunakwenda kuiita damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya wale ambao wamefungwa na sadaka za miungu. Sikia, wale waliobomolewa maisha yao kupitia sadaka za miungu, Mungu anataka kuwaweka huru. Funga vitabu vyako. Umewahi kujiuliza kwa nini unapitia kwenye shida namna hiyo? Umewahi kuijua sababu? Umewahi kujiuliza kwa nini unaweza ukafanya vitu ambavyo wenzako wanafanya na wanafanikiwa, wanavuka, lakini wewe unafanya haviendi? Umewahi kujiuliza swali, ni kwa nini? Hili tu kwamba kwa nini? Umewahi kujiuliza? Lakini ulipokuwa unajiuliza, ulifanyaje kutafuta kujua sababu inayofanya uwe hivyo? Umewahi kutafuta? Sikiliza nikwambie, moja ya sababu kubwa, kuna sadaka imeshikilia maisha yako. Kuna sadaka imeshikilia maisha yako. Iko madhabahu inayonena kwa ajili ya uharibifu wa maisha yako. Kuna watu waliitoa wakaiweka pale. Unaona Gideon, nilikufundisha ile sura ya 6. Mungu anamwambia, sikiliza nikwambie, bomoa madhabahu ya baba yako aliyoijenga kwa ajili ya Baali. Chinja ng'ombe wa kwanza, lakini jenga madhabahu yangu, chinja ng'ombe wa pili, afu nenda vitani. Huyu mfalme wa Babeli anakwenda vitani, anachinja kwanza mnyama, alafu anasimama njia panda, anatoa sadaka, alafu anaingia vitani, anaenda kuwanyang'anya watu wa Mungu haki zao na kuwafanya kuwa maskini. Sema amekuwa kama joka, amenimeza. Baada ya kuona nimekuwa chombo kitupu, amenitupa. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya kazi nyingi usiku na mchana, unapambana, haulali, lakini unaishia patupu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanuni ya Mungu wetu, jana tulikuwa tunazungumza habari ya maisha ya Isaka. Unaweza kupanda mbegu mahali ambapo wenzako wanapanda hazioti. Ukiwa na Mungu na umekaa vizuri na Mungu, zinaota za kwako, wao zinakufa. Ndio kanuni inasema. Unaweza kuchimba kisima mahali ambapo watu hawapati maji, wewe ukapata maji mahali ambapo wanachimbaga hawapati maji. Kwa nini? Maji hayako kwenye ardhi, maji yako ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Chemichemi za watu wa Mungu ziko ndani yao. Na zinakuwaje ndani yao? Pale wanaposimama na kutembea kwenye kanuni ya Mungu wao, Mungu huwa anaachilia vitu vikiwa ndani yao, vikaishi ndani yao pamoja nao. Vikitokea kwenye mambo ya nyama, macho ya nyama haya, katika hali ya mwilini, haviwi vimeshuka toka mbinguni, vitakuwa vimetoka ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibilisi huwa anakwenda kukamata hiyo chemichemi. Ukienda mbele za Mungu, nalia mbele za Mungu, mashetani anasema hapana, kuna sadaka hapa kuna sadaka hii ilikuja na jina la huyu mtu hapa. Kuna sadaka ilikuja hapa na jina la huyu mtu. Hawezi kufanikiwa. Mashetani nendeni kamata maisha. Nendeni mkaue vile vifaranga vyake. Nendeni mkafanye kile. Nendeni mkaharibu. Chukua vibaka wakamnyang'anye handbag ya fedha ambazo alikuwa amechukua na kwenda shopping Kariakoo kwa ajili ya kununua bidhaa za dukani, wakimbie nazo. Unashangaa wananyang'anya, wanasema jamani mwizi, watu wanakuangalia, hey, nini umesemaje mama? Mwizi, mwizi yule jamani. Hatukuelewi, hebu ongea vizuri. Yule kweli unasemaje? Mwizi, nazidi kutokomea. Jamani, unaanza kukimbia mwenyewe, baadaye unalala chini unaanguka. Hapo sema yani wamechukua vyote kabisa, yani nimekuwa sina kabisa, hata sijui sisi tutafanyaje. Amechukua tu yote, mtaji wote hamna. Sadaka inapiga kelele, inakataa. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema kwamba Ibrahimu alipotoa zaka, hiyo zaka ilitengeneza ukuhani kwa Lawi, kwa sababu Lawi alitoa sadaka, kwa sababu wakati Ibrahimu anatoa sadaka, Lawi alikuwa kwenye kiuno cha nani? Cha Ibrahimu. Kuna sadaka zingine zilitolewa sisi hata kuzaliwa hatujazaliwa, tukiwa kwenye viuno vya wazazi wetu, zinashikilia maisha yetu mpaka leo. Kwa nini? Unajua, hatujamaanisha kushughulika na ulimwengu wa roho wa sadaka ambao unaweza kukawa ndio ukuta unaozuia tusifanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu sadaka kwa mashetani au kwa miungu zimeshikilia, zimetusimamisha pamoja na mashetani. Ngoja nikwambie kitu. Ibilisi, mashetani kama yana haki ya kushikilia maisha ya mtu, hata uite moto, hayaachi. Hayaachi. Unajua kwa nini? Hayawezi kuachia hata kama upige kelele namna gani. Zekaria sura ya 3. Biblia inasema hivi: kisha akanionyesha Joshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani, naam Bwana aliyeichagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Joshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele za malaika. Mashetani nayo yakaenda. Amesimama mbele za Bwana, mashetani nayo yamefanya nini? Lenyewe nayo limeenda pale. Sikiliza nikwambie, mapepo kama yanajua kuna sadaka ambayo inawapa haki kuwa pamoja na wewe, utakaposimama hata kama na malaika yuko hapo, na wenyewe wanasimama na wewe. Unakemea, yamekuangalia tu. Unakemea, anasema hey, hebu amalize ibada haraka, twende naye nyumbani. Tena akitoka hapa anaenda kufungua kiduka chake, twende naye. Ukijenga nyumba unataka kupangisha, yenyewe ndio yanakuwa mapangaji, yanakaa pale. Pangaji hawaji. Baba, katika jina la Yesu, sio namna gani, weka na udongo, sina nini nini, amekaa. Haya, udongo sio sadaka. Sasa ameleta tu udongo. Sisi tumeshika nyumba hii kwa sadaka tulipewa. Kuna sadaka ilitolewa, ikanenewa, ikashika maisha ya mtu. Ukitaka kutoka lazima sadaka pia itoke. Funga vitu vyako tafadhali.
Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Fungua moyo wako, dhamiria, kusudia.
Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Damu.
Mikono yako juu. Praise, mrudi kwenye nafasi yenu. Mashetani wakijua mlango wako wa kufanikiwa ni biashara, watashughulika na wewe kwenye biashara. Wakijua mlango wa kufanikiwa kwako ni shule, watashughulika na wewe sana kwenye masomo yako. Watahakikisha wanakamata akili, wanakamata kila kitu ambacho kinaweza kusaidia kupata upenyo shuleni. Wakijua wewe ni ufugaji, watahangaika na wewe kwenye eneo la ufugaji. Usipokuwa na ufahamu, unaweza kuacha kufuga kwa sababu kafikiri labda si haki yako, si kipawa chako, kumbe ndio chenyewe. Hawawezi kushughulika na kitu ambacho si chenyewe. Lakini sadaka, sadaka, nyosha mikono yako juu. Omba pamoja na mimi maombi haya. Mungu ananiambia kuna watu wanakwenda kufunguliwa. Kuna sadaka imeshikilia maisha yao. Raba sheke sakos rikiki saka shaika rabos. Nguvu za giza sikia, ile sadaka, ile sadaka, ile sadaka, ile sadaka. Leo ninakwenda kuiharibu, ninaiharibu. Na yale maneno yanayopiga kelele, maneno yanayonenwa na ile sadaka, maneno aliyenena juu ya ile sadaka, ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Nafuta yale maneno kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Nafuta yale maneno kwa damu ya Yesu Kristo. Nafuta yale maneno kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Nafuta yale maneno. Yule kuhani, kuhani wa miungu, maneno ya yule kuhani wa miungu, maneno ya kuhani wa mizimu yule, nafuta yale maneno kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Nafuta, nafuta. Mwache, usimguse, mwache, mwache. Mlichinja ng'ombe, hapa yuko Yesu aliyechinjwa. Damu ya ng'ombe haina nguvu wala ya kondoo. Rakashekesha. Tulia, kuna nguvu ya Mungu inapita, sio ya kawaida. Nimeyafuta yale maneno ya ile sadaka, hata kama alifanya babu wa saba, babu wa 10 wangapi, nimefuta yale maneno kwa damu ya Yesu Kristo. Mbingu zisikie na kuzimu wasikie kwa damu ya Yesu. Nafuta yale maneno yaliyonenwa na ile sadaka kwa damu ya Yesu. Sadaka, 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 sadaka. Fungua moyo wako. Siwezi kushindana na nafsi yako ikiwa nafsi yako haijafunguka, haijatamani. Nitaiacha nafsi yako kama ilivyo. Ruhusu Mungu aguse nafsi yako, kwa sababu maisha yako yalivyo yameshikiliwa na mashetani. Hukutakiwa kuishi hayo maisha unayoyaishi. Hukutakiwa uwe fukara kiasi hicho. Hukutakiwa uwe na akili kama Gideon kwamba si ni maskini wa mwisho. Kuna nguvu imeshikilia maisha yako, na hiyo nguvu kiburi chake ni ile sadaka. Leo natangaza imekwisha. Miungu mliopokea ile sadaka, mliosikia yale maneno mkayatunza kwenye lile kaburi, nyinyi mliosikia yale maneno mkayatunza kwenye lile jiwe, na achilia damu ya Yesu, nafuta haya maneno na hilo jiwe, na achilia damu ya Yesu inyamaze, linyamaze, linyamaze, na hilo kaburi linyamaze, na hilo jina naliondoa kwenye lile kaburi, naliondoa kwenye ule mti kwa damu ya Yesu, kwenye ule mti jina lake naliondoa kwenye lile jani lililoshikilia yale maneno kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sikia nyinyi madhabahu, nyinyi maashera, na vunja vunja na haribu kwa damu ya Yesu, na katakata kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Tamani kuvuka hapo, tamani kuvuka hapo. Hakuna mtu anaweza kukuvusha isipokuwa ukiamini, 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 ukakusudia, ukiamini, ukakusudia, unaondoka hapo. Maisha hayo unayoishi ni maisha bandia, sio ya kwako katika fahari ya Mungu wako. Rakasekerebe rikandaraba koko shaita raba seke. Sema kwa damu ya Yesu ninatoka Kwenye lile kaburi lililoshikilia maisha yangu, kwa damu ya Yesu ninatoka kwenye ule mti na kwenye lile jiwe lililoshikilia maisha yangu. Nafuta yale maneno yaliyowakilishwa na ile sadaka ya babu na ya bibi kwa damu ya Yesu. Nafuta yale maneno yaliyoshikiliwa na sadaka ya wachawi walionena juu ya maisha yangu mimi na uzao wangu kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako juu. Nasikia nguvu ya Mungu inapita juu yako. Mungu anafungua ufahamu wako, anafungua akili yako. Funguka, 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 funguka. Funguka, funguka, funguka. Funguka, funguka, funguka. Minyororo ya kwenye mikono yako ikatike. Sanda zilizofunga mikono yako ziteketee. Na achilia moto, moto. Jiachie, jiachie. Naona nguvu ya Mungu inapita juu yako. Hao wanaokutikisa wameshindwa, maana yake wanaondoka. Hao wanaokutikisa wamekamatwa, wanaondoka, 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 wanaondoka. Kimbia, kimbia, kimbia. Na mfungua na kazi anapata, anapata. Na ifungua kazi yake mlioizika, na itangazia ufufuo, nafufua kazi yake, nafufua biashara zake, nafufua, nafufua kwa damu ya Yesu. Kama uko kwenye YouTube, fungua moyo wako. Kama uko kwenye Facebook, pokea muujiza wako. Karabakasheke, pokea kwa jina la Yesu wa Nazareth. Funguka, funguka, funguka. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mimi ni mrithi wa ufalme wa Mungu na mali za Mungu. Nafuta yale maneno kwenye makaburi, maneno kwenye vifuu vya nazi, kwenye viungu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jina langu nalitoa kwenye ile chupa, kwenye kile kibuyu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vyeti vyangu na kumbukumbu zangu nazitakasa, nazifungua kwa damu ya Yesu. Haya, achia, kimbia, jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Usishangae wenzako, usishangae wenzako. Utashangaa paka lini? Utashangaa paka lini? Utashangaa paka lini? Utadua paka lini? Wenzako wanapokea muujiza, ndio. Pokea, pokea, pokea. Haujaja hapa kushangilia wengine, haujaja hapa kuwa shuhuda wengine, umekuja hapa kubadilishwa. Pokea ile kazi yako uliyonyang'anywa, pokea. Roho ya mfirisi, mashetani mliokuwa mmemzika, mmezika maisha yake, mlizika fedha yake, mkazika pamoja na sadaka, mkazika maisha yake. Natangaza ufufuo, ufufuo, ufufuo kwa jina la Yesu. Badala ya aibu, pokea heshima, pokea heshima. Ukiona unalemewa, njoo kimbia mara moja. Ukiona amekushikilia hataki kukuachia, kimbia huku mwenyewe. Usisubiri wakulete. Fanya haraka, kuna muujiza wako hapa. Ukikanyaga hapa kuna muujiza wako. Karabakashekesh Riko shakaraba shaiterekesekosh wiaraba kanda robosh. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu natangaza ufufuo juu ya akili zako. Nafungua, nakata zile kamba walizofunga akili zako, kamba za mauti nazikatakata na katakata. Ufahamu wako ulio umekuwa umefungwa usiwe na ubunifu, na ufungua, funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Achia adui, toweka. Ndio, jiachie, jiachie, jiachie. Na magonjwa hayo yanayochukua hela zako leo ni mwisho. Pokea uponyaji, pokea uponyaji. Bwana akufungue miguu yako, afungue kifua chako, afungue tumbo lako katika jina la Yesu. Napitisha moto kwenye hivyo vidonda vya tumbo, moto upite, moto upite na kuviyeyusha, viyeyuke kwa jina la Yesu. Toweka, toweka pressure, Toka pressure, toka, achia moyo wake, toka, achia mapigo ya moyo, toka sukari na achilia moto, moto. Amekuwa mtumwa wa sukari, toka kwenye damu yake, toka kwenye nyama, toka, fire! Fedha yake haitaenda kule tena, fedha yake haitaenda tena kule, katika jina la Yesu. Roho ya kukataliwa, toka, toka, toka. Unayefanya vitu vyake visikubaliwe, toka. Wewe uliyefunga milango asikubaliwe, toka, toka kwenye biashara yake, toka kwenye kazi zake, toka kwenye ufundi wake, toka, achia karabakasheke, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, achia. Sema nimewashinda kwa damu ya Yesu. Enyi miungu mlioshikilia maisha yangu kwenye ulimwengu wa roho, damu ya Yesu ni sadaka iliyonitoa kwenye mikono yenu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia kazi za mikono yangu kwa damu ya Yesu, na wanyang'anya ufahamu wangu mlioufunga kwa jina la Yesu. Amen. Kaa taratibu kwenye kiti chako. Ukisikia hauko vizuri usiondoke hapo. Jesus. We binti njoo hapa. Huyu hapo, njoo hapa. Wewe binti. Yes, yes, njoo hapa. Jesus. Nyosha mikono yako juu. Miungu sikia. Mmeshikilia fahari yake na kunyang'anya haki za mikono yake. Bwana anakwenda kuzirudisha. Na nyinyi fungasheni kila kitu chenu muondoke. Hakuna sadaka itakayotaja jina lake tena. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Chomoka, ondoka. Na komesha mateso juu yake. Achia. Iachie nafsi yake na itoa kwenye kifungo cha moyoni. Na itoa nafsi yake kwenye kifungo chenu. Toka, achia. Pokea muujiza wako. Asante Yesu. Sema asante Yesu kwa uaminifu wako. Sitabaki kama nilivyo, kwa sababu umesema nami neno lako pate kulitimiza. Maisha yangu hayatakuwa hivi tena. Umenitoa mahali hapa na kunipeleka pengine. Baada ya kuzunguka sasa nitaiona njia kwa jina la Yesu. Amen.